Mara baada ya kufikia katika wakati ambao tunaelekea kwenye kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili ambalo litaruhusu timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho katika sehemu ama maeneo ambayo timu hizo zinaona kwamba zilihitaji marekebisho kunako msimu huu wa 19 na 20 ambao unaelekea ukingoni. Na bahati nzuri ni tayari kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais John Pombe Magufuli imeshakwisha kuruhusu michezo kuendelea tangu Juni 13, na tangu hapo Young Africans walicheza Juni 14, wakacheza Wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya timu zingine mbalimbali, hivyo kuonesha dalili za moja kwa moja kwamba kumalizika kwa ligi kumo na dirisha linafunguliwa ili kuona namna gani pia ya kuweza kutengeneza ule uwiano wa baadhi ya timu kuanza kufanya usajili. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawa ndo mabingwa watetezi, lakini pia hawa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara, msimu unaokuja huenda wakawa na uwepo wa wachezaji wengi ambao walitajwa kwamba huenda wakaungana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo mchezaji Walter Bwalya ambaye ametajwa kwamba mara zote amekuwa akihitajika katika klabu hiyo, na mara baada ya kauli ya Mohamed Dewji kutoka ni kama kila kitu kitakamilika. Kwa maana hiyo ni kwamba Dewji aliweza kuweka bayana kwamba mchezaji awaye yote atakayehitajika na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wako tayari kuweza kumsajili, na msimu huu pia wamedhamiria kuweza kusajili wachezaji ambao umri wao unaendana na kitu anachokihitaji, kwa sababu lengo lao kubwa wekundu hawa Msimbazi Simba ni kuwa na mchezaji ambaye atadumu kwa muda mrefu katika klabu yao, ambaye kwa kiasi kikubwa ukimtazama Walter Bwalya ambaye amezaliwa Mei 5 mwaka 1995 akiwa na miaka 25. Hii ni moja kati ya nafasi nyingine kubwa ya kwake endapo kama atakuja na kuwa na performance nzuri katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, huenda akakaa kwa muda mrefu zaidi kutokana na hitajio la klabu hiyo ambayo inahitaji kukaa na wachezaji kwa muda mrefu ili kuweza kuitumikia ama kutumikia klabu hiyo kwa muda mrefu kuendana na malengo yao ya kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Na ili kuweza kufanya hivyo inahitaji kuwa na wachezaji wenye uzoefu, na ili kuwapata wachezaji wenye uzoefu lengo kubwa ni kuwa nao kwa muda mrefu, kwa maana kwamba kuwasajili na kukaa nao kwa muda mrefu, kile ambacho pia kwa kiasi kikubwa nadhani huko ndiko wanako elekea, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wamekwisha kuona hizi sababu mbalimbali za kuachana na wachezaji kila mara huenda zikawa zimeondoa mkataba wake ambao alijiunga nao mwaka 2019 unamalizika mwaka 2020 mwishoni, na hivyo huenda ikawezekana ambako mara baada ya kutoka Nkana the Red Devils ya Zambia ilikuwa ni Julai 23 mwaka 2019 na kujiunga na El Gouna ambayo ilikuwa ni Julai 23 mwaka 2019 na miaka 25. Taifa lake ni Zambia. Anacheza katika nafasi ya mshambuliaji wa kati na anatumia mguu wa kushoto, miongoni mwa wachezaji pia hatari. Agent ama mtu ambaye anasimamia mchezaji huyu ni Shengel Sport Consulting Grow. Klabu ambayo anaichezea kwa sasa ni El Gouna Football Club. Mkataba wake unaonekana kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo huenda vikamfanya kaungana na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwani yeye mwenyewe alisikika akitaja, lakini pia hata mazungumzo yake na mchezaji namzungumzia Clatous Chama ambaye ni ndugu yake kitaifa, wanacheza katika timu moja ya taifa na wamekutana katika mapumziko haya ya corona. Nadhani moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni pamoja na yeye kutazama dili lake linalotajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, miamba soka nchini Tanzania na Afrika Mashariki pia, ambao kwa sasa wanaanza kutikisa katika maeneo mbalimbali barani Afrika, lakini pia hapa Tanzania amekuwa akizungumzwa mara zote, ikiwa ni mara baada pia kucheza kunako mchezo wa klabu bingwa barani Afrika wakati akiwa anachezea Nkana the Red Devils wakati akicheza na Simba Sports Club. Hii ni moja kati ya sababu nadhani ambazo zinaweza kurahisisha nia yake ya dhati ya kutoka katika klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo striker huyo namba moja aliyekuwa striker namba moja wa klabu ya Nkana the Red Devils huenda pia akawa na wakati mgumu zaidi wa kuchagua ni klabu gani atue kutokana na dili alizonazo.
Striker nambari 1 wa El Gouna huko Walter Bwalya ameweka wazi kwamba amepokea ofa ya Simba na Sportif Sfaxien ya Tunisi. Mchezaji huyo mwenye asili ya DR Congo ambaye lakini anachezea Zambia amesema kwamba bado wako kwenye majadiliano ambayo yanakwenda vizuri na huenda wakamilisha muda wowote. Mchezaji huyo ambaye ni mara ya kwanza kuitaja Simba, ikiwa ni mara ya pili kuitaja Simba kwenye mahojiano yake, amesema kwamba viongozi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba wameonyesha ofa inamshawishi kama ilivyo pia kwa Setif na klabu zingine za Afrika ya Kaskazini. Striker huyo ambaye anacheza timu moja pia, ambaye alikuwa anacheza timu moja na beki wa zamani wa Simba, anamzungumzia Hassani Kesi. Simba anasema Simba wamenipa ofa yao na majadiliano yanaendelea. Lakini habari hizo hakika ambazo Sports Extra imezipata ni kwamba Simba itampa mshahara wa zaidi ya milioni 9 kila mwezi na dau lake la uhamisho ni nono kweli kweli. Mkataba wa Bwalya ambao ulimalizika na Nkana the Devils ambako aliweza kuvunja na kujiunga na El Gouna, lakini una kipengele kwamba ukipata timu wowote anaweza kuondoka. Simba mpaka sasa imeshamalizana na wachezaji kadhaa ambao huenda wakaungana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mo Dewji ambaye ni mdhamini wao wa wekundu wa Msimbazi Simba akitangaza kufanya usajili wa mshtuko msimu huu kutokana na kile ambacho anasema endapo mwalimu mwenye kikosi, namzungumzia Sven Vandenbroeck, kocha Sven Vandenbroeck akisisitiza kwamba atasajili wachezaji watano wa kigeni ambao pia sifa zao ni kwamba walishacheza kuanzia hatua ya robo finali ya michuano ama mashindano ya Afrika. Simba na Young Africans zenyewe pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikishindania baadhi ya wachezaji katika bara hili la Afrika na ni miongoni mwa Giants katika timu ya ama taifa la Tanzania, na kwa kiasi kikubwa wamekuwa kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda kutokana na jinsi ambavyo Simba wameweka malengo yao kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyo, na kama atafanikiwa, hii ni moja kati ya sababu nyingine kubwa ambazo pia zitakuja kuleta ule muamko na sababu halisi ya nini ambacho Simba wanakitaka katika msimu unaokuja wa 2021. Kumalizika kwa msimu wa 19 na 20 ni sababu nyingine tena ambayo inatengeneza uwepo mpana pia wa kuendelea kutengeneza maana halisi ya kile kinachoendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa na uimara wa kuweza kufanya consistency kwenye msimu huu wa 19 na 20. Wamekaa kileleni kwa muda mrefu zaidi na kwa sasa wana alama 71 kibindoni ambazo anazipata mara baada ya kucheza alama 72 mara baada ya kuzipata kucheza michezo 29 ambao wameicheza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na wakiwa na kimbembe kingine tena kuhakikisha kwamba michezo hiyo iliyosalia kwa sasa ikiwa 9 wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba anautoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho pia sio rahisi, inabidi kupambana kufa au kupona kuweza kuona jinsi na namna ambavyo hali inaweza kwenda kwa pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na timu wanazokutana nazo, na kigongo alichokutana nacho cha kwanza ni dhidi ya Ruvu Shooting ambao walitoa sare goli 1-1 katika mchezo huo uliokuwa wa kuvutia uliopigwa kunako dimba la Taifa, Simba wakiwa wenyeji wa mchezo, lakini hali ikawa pevu ama tete kwao. Hii pia ni moja kati ya sababu nadhani pia ambayo inaendana na kuendelea kwa wakati sahihi wa hichi ambacho kinaendelea, na yote kwa yote ni hali ambayo kwa kiasi kikubwa ila vizuri, na sisi pia tunatamani kutazama na kuona kwa namna gani baadhi ya wachezaji tunaodhamiria kuweza kuwashuhudia na ambao wamedhamiriwa kuweza kusajiliwa na timu zote hizi. Inatupa pia mwanga mwingine tena kuweza kutazama kwa kiasi kikubwa na kile ambacho kinachukua nafasi. Mimi ni moja kati ya watu ambao natamani kuona baadhi ya sajili za wachezaji ambao wanatajwa kutoka nje ya Tanzania, kama haya kina Walter Bwalya, kina Justin Shonga, inafanikiwa ili kuweza kuja kuona kile ambacho wanakiofa kwenye timu zingine kimataifa kinakuwa offered kwenye timu hizi za hapa nyumbani Tanzania, ili kuweza kuongeza ladha ya kile ambacho binafsi tumekuwa tukishuhudia kwenye mashindano mbalimbali. Mshuhudia Meddie Kagere ambaye ndiye kinara wa mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amefunga mabao 19 kwenye msimamo wa ligi, wale wafungaji, lakini pia mpaka hivi sasa na ambako anataraji kuweza kufanya makubwa zaidi katika michezo iliyosalia, licha ya kwamba kuna ugumu mkubwa sana pia kuhakikisha kwamba anaongeza mabao. Ikumbuke msimu uliopita aliweza kunyakua kiatu hicho kiwa na mabao 23. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vilimtengenezea ufalme wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiwa na msimu wake wa kwanza kutoa kombe, lakini pia kufunga goli kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine tuungane katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari na mengine mbali mbali ambayo endelea kuchukua nafasi Tanzania Na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, na hii ni Dream Online TV nakuletea uchambuzi wa kina wa habari za kimichezo, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kuwa nasi na hapa, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo.